Hello, mambo vipi? Naitwa Jimmy Trainer TZ. Mimi nikukaribishe sana. Leo niko na mazoezi matatu. Niko na mazoezi matatu, niko na lower body, lakini pia niko na reverse lunges, lakini pia niko na zoezi la shoulder, lakini pia kama una struggle na kuondoa nyama zako za pembeni, zile nyama zile, maanake tumbo la pembeni, side abs. So nitakuonyesha zoezi gani ambao pendelea sana kufanya mazoezi haya, yatakupa faida, yatakupa matokeo ya haraka sana. So usisahau kuja kwenye my YouTube channel kulike na kucomment, kwa sababu kuna mazoezi mengi nimekuwekea pale ili wewe pia yaweze kukupa faida katika ufanyaji wako mazoezi. Usistruggle na kupata matokeo katika ufanyaji wako mazoezi. Kitu ambacho naweza kukwambia, focus na mazoezi, lakini kuwa consistency ni kitu muhimu sana katika ufanyaji wako mazoezi na utapata matokeo. Mimi naitwa Jimmy Trainer TZ. So tukaone unafanyaje reverse lunges. Lakini pia tuone faida ya kufanya reverse lunges ni nini. Reverse lunges inakuja kwenye kutengeneza glute, kutengeneza shape yako. Kama unataka bwana kutengeneza shape mzuri sana, pendelea sana kufanya hili zoezi. Kama wewe pia huna kifaa, mimi hapa nina dumbbell hizi hapa, lakini pia kama wewe huna kifaa kabisa cha mazoezi, unaweza pia ukatumikisha mwili wako na ukapata matokeo katika ufanyaji wako mazoezi. Mimi naitwa Jimmy Trainer TZ. Twende tukaone mazoezi gani ambalo nimekuletea leo ili pia uweze kufuatilia na uweze pia kupata matokeo. Karibu sana. So kila upande utafanya kumi kumi. Let's go here. Hii ni reverse lunges, bend hapa. Utakapo bend, let's go hapa. One, nenda juu. Two, three, four, five, six, seven, eight, nine and 10. So hakikisha unapofanya zoezi lako, make sure bwana, nyosha mgongo wako, lakini pia unabidi ubend kwa kwenda mbele. Nyosha mgongo, bend kwa kwenda mbele, kwa maana ya kutengeneza glutes. Make sure unatengeneza position mzuri ili upate muscle gani ambayo wewe una target katika lile zoezi lako. Hakuna sababu ya kufanya mazoezi mengi ambayo hawezi kukupa faida yoyote. Sasa hii unaweza kufanya seti zako tano au unaweza kufanya seti nne kila mguu mmoja unafanya mara 15 15 au unaweza ukafanya 10 times. So hakikisha wewe unachagua kwa muda ambao wewe unaweza ukafanya mazoezi yako na ukajisikia vizuri kabisa katika ufanyaji wako mazoezi. Twende upande wa pili. Hii ni reverse lunges. Kumbuka anakuonyesha jinsi gani unaweza kufanya reverse lunges. Nimegeuza mguu wangu sasa, nafanya mguu wangu sasa wa kushoto. Ukiwa hapa, make sure una bend, then unakwenda hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. So zoezi la pili bwana, tunafanya shoulder hapa. Kama wewe una changamoto ya upper body, mikono yako kuwa mikubwa sana, lakini shoulder kuna nyama fulani ambazo fati ziko hapa juu, kama pia unataka kuziondoa kabisa, naomba ufanye zoezi hili la shoulder, itakusaidia sana. Kwa unafanya 15 times. Let's go here. 1, unaposhusha chini taratibu hapa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. So hiyo ni zoezi la shoulder. So hili zoezi la shoulder, ukimaliza kufanya zoezi la shoulder, nenda kufanya zoezi lako la Russian twist. Ni zoezi moja zuri sana na kupa matokeo ya haraka sana kwa ajili ya kuondoa nyama zako za pembeni. So kila zoezi lako utarudia mara tatu tatu, kila zoezi utarudia mara tatu tatu. So hii tunakwenda chini pale, hakikisha unapokwenda chini bana miguu yako hapa, bend. Utakapo bend nenda taratibu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Hiyo ni seti ya kwanza. Kisha unapofanya Russian twist yako, kaza misuli yako ya tumbo, itakupa faida kubwa sana na itakupa pia matokeo yako ya haraka sana. Hiyo ni seti ya kwanza, nimefanya kila mguu nimefanya kumi kumi. So tutakwenda seti ya pili, unafanya tena kumi kumi kila upande. Let's go. Let me see. Let me show you how to do lunges. Let's go here. 1, 2, Three, four, five, six, seven, eight, nine and 10. Hiyo ni nimefanya kwambia nafanya reverse lunges. So kila mguu nimekwambia nafanya kumi kumi. So nakualisha mguu wangu na kwenda sasa. Kumbuka hii ni seti ya pili kama nilivyokuambia, basi kila upande utafanya kumi kumi, lakini pia kila zoezi utarudia mara tatu tatu. Mimi naitwa Jimmy Trainer TZ. Let's go. Let me show you here. Bendi hapa. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine and 10. So hiyo ni reverse lunges. So chukua dambeli yako sasa, unafanya zoezi lako la shoulder kama nilivyokuambia. Unatengeneza mkono wako kama wewe una changamoto ya mikono mikubwa, lakini pia unataka kuondoa upper body yako kuwa ambayo ina muonekano mzuri, fanya zoezi lako la shoulder here. One, slowly go, two, go, three, go, four, go, five, six, seven, eight, nine and 10. Good job. So hii nimekwambia nafanya zoezi la shoulder ambayo ndo kama nilivyokuonyesha hapa, lakini seti ya pili tunakwenda tunafanya Russian twist. Chukua dambeli yako kama nilivyokuambia, hakikisha unakaza misuli yako ya tumbo, una bend hapa, unafanya 10 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Good. So kitu ambacho unatakiwa uzingatie unapofanya mazoezi yako, kitu cha kwanza, make sure unakuwa consistency, kitu muhimu sana katika ufanyaji wako mazoezi. Hakikisha katika wiki zako, hakikisha katika wiki yako moja unafanya mara tano au mara nne mazoezi yako yatakayo kupoa, aidha uko gym au pia uko nyumbani. Mimi naitwa Jimmy Trainer TZ, nikukaribishe sana. See you next time. Thank you so much for watching. Bye bye.